Ndoto zao, nguvu elekezi zote walizielekezea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ikiwa ni baada ya msimu uliopita kufika hatua ya robo fainali na kutolewa na TP Mazembe. Hivyo msimu huu wakaamua kwamba waweze kujikita vizuri kufika hatua waliofika msimu uliopita au zaidi, aidha nusu fainali au fainali. Lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, wakacheza na UD Songo. Walipoenda nyumbani kwa UD Songo walitoka sare ya suluhu bila kufungana. Wakarudi Dar es Salaam na kuamini kwamba watapata ushindi kama ilivyo kawaida ya Simba Sports Club, wanapokuwa nyumbani basi huwa wanautumia uwanja wa nyumbani vizuri, lakini haikuwa faida kwao mara baada ya kutoka tena suluhu ya bao 1-1, kitu ambacho kiliwafanya UD Songo kuweza kuendelea na michuano hiyo mbele zaidi kwa faida ya bao la ugenini. Lakini haikuwa kesi, watu waliumizwa na matokeo hayo, lakini nguvu zote elekezi zikageukia upande wa pili, wakazielekezea zote katika ligi kuu Tanzania bara, na nadhani mpaka sasa hivi tunaona nguvu walizozielekezea katika ligi kuu Tanzania bara basi zinazaa matunda. Walianza kwa kukipiga mechi ya kwanza, ilikuwa ni Agosti 29 pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wakimkaribisha JKT Tanzania. Basi Simba alianza kwa uzuri katika mechi hiyo ya kwanza, akapata ushindi mzuri kabisa wa mabao 3-1, bao ambalo mawili katika dakika ya kwanza kabisa wakaonyesha kwamba kweli wamejielekezea ama nguvu zao zote wameziweka ligi kuu. Katika mchezo huo dakika ya kwanza kabisa Meddie Kagere akatupia kitu ambacho ni historia aliyoweza kuiandika msimu huu. Mpaka sasa hivi hakuna timu iliyoweza kufanya hivyo katika dakika ya kwanza, lakini dakika ya 59 akarudi tena kambani. Hatimaye dakika ya 73 basi Miraji Athumani naye tena akarudi kambani ikiwa ni mabao 3. Mchezo umeenda mpaka dakika ya 87, basi JKT Tanzania wakaweza kupata bao la kufutia machozi kupitia Sango, lakini pointi 3 zikaenda kwa upande wa Simba pamoja na magoli 3 wakiyashinda, huku moja wakiweza kufungwa, japokuwa ilikuwa halina faida kwa upande wa JKT Tanzania. Wakaendelea na mazoezi, nguvu za hapa na pale, basi wakapiga mchezo wa pili tena pale pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni Septemba 13, 2019, ambapo Simba Sports Club aliweza kumkaribisha Mtibwa Sugar, ambapo mchezo huo ulitabiriwa kuwa mgumu kwa kuwa Mtibwa Sugar sio timu ambayo ni ya kuibeza. Lakini katika kipindi cha kwanza mapema kabisa dakika ya 18 Meddie Kagere yule yule akaingia kambani, lakini pia dakika ya 68 akaingia tena kambani yule yule Miraji Athumani, lakini Mtibwa Sugar wakapata bao la kufutia machozi. Hivyo Simba ikaondoka pale ikiwa tena na pointi 3 na kukamilisha pointi 6 na mabao 5. Lakini haikuwa kesi. Tunajua kwamba Kagera Sugar ni timu ambayo ilimtesa sana Simba katika msimu uliopita, ilimpiga home and away. Sasa hivi wakaamua kulipiza kisasi, wakasema bana, hebu ngoja tulipize kisasi na tulete heshima. Basi Simba ilitoka Dar es Salaam na kuifata Kagera Sugar kule Kaitaba, mechi ambayo ilipigwa Septemba 26 katika uwanja wa Kaitaba, ambapo Simba kweli walionyesha heshima na kulipa kisasi ipasavyo. Mchezo ulianza vizuri mapema kabisa katika dakika ya 5 Simba kupitia yule yule Meddie Kagere aliweza kuingia tena kambani kwa kushinda kwa kufunga bao la kwanza katika dakika ya 5, lakini pia dakika ya 79 mchezo ukionekana kuwa ni mgumu na wenye hari, basi dakika ya 35 Mchezo ukionekana kuwa ni mgumu, alirudi kambani Mohamed Hussein Tshabalala akiwa kapteni wa mchezo huo, lakini dakika ya 79 Meddie Kagere yule yule akarudi tena kambani. Full time Kagera Sugar 0 Simba 3, wakakamilisha pointi zao 9 pamoja na magoli 8, ikiwa ni mechi yao ya tatu. Mechi ya nne bana ikapigwa Septemba 29 ambapo ilikuwa ni Biashara United walimkaribisha Simba, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Karume, ambapo mchezo huo ulimalizika kwa Biashara United kulala kwa kufungwa mabao 2-0. Wakaenda kambani Meddie Kagere katika dakika ya 23, huku dakika ya 55 Miraji Athumani tena akarudi kambani. Ikawakamilishia Simba kuweza kupata pointi 12 na magoli 10 kamili. Hivyo wakathibitisha ile kauli yao ya kuzirudisha nguvu zote katika ligi kuu bara. Lakini haikuishia hapo. Mwezi huo Septemba, kocha mkuu Patrick Aussems akaweza kuwa kocha bora katika mwezi Septemba, lakini pia Miraji Athumani akaweza kuwa mchezaji bora katika mwezi Septemba. Kupitia mechi kubwa iliyopigwa Oktoba 23 waliweza kukabidhiwa zawadi zao. Hiyo ilikuwa ni mechi ya tano kwa upande wa Simba Sports Club, ambapo mechi hiyo ilikuwa ni Simba akimkaribisha Azam Football Club katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Mechi ilikuwa na ngumu sana. Mechi ilikuwa na kadi nyingi za njano kuliko mechi zote zile. Ilikuwa ni hii hapa, kwa kuwa timu zote ni kubwa, timu zote zilikuwa zinataka kuendeleza rekodi ya kutokufungwa tangia ligi ianze. Lakini ilikuwa hivi kwamba Simba japokuwa alipata ushindi mwembamba sana, aliweza kumfunga Azam Football Club bao 1-0, bao lililowekwa kambani na Meddie Kagere yule yule. Simba kuondoka na pointi 3, ambapo ilikuwa ni mchezo wa tano, wakaweza kukamilisha pointi 15 pamoja na magoli 11. Basi mechi ikaenda hivi. Mechi yao ya mwisho ikapigwa juzi Oktoba 27, ambapo Singida United walimkaribisha Simba Sports Club katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid kule mkoani Arusha. Mechi ambayo pia ilikuwa ikionekana itakuwa ngumu kwa kuwa mechi hii hapa basi ilikuwa ikimkutanisha mtu aliyoko mkiani na mtu aliyopo kileleni. Kwa hivyo tukaona mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini kweli mechi ilikuwa ni ngumu, hivyo Simba wakaondoka pia na ushindi mwembamba, ushindi wa bao 1-0, bao lililowekwa kambani na Miraji Athumani dakika ya 42. Hivyo Simba ameweza kufikisha idadi ya pointi 18 akiwa pale kileleni na historia ya kutokufungwa tangia ligi ianze, ameshinda michezo yote. Basi kama msemo unavyosema, kituo kinachofuata ni pale Shinyanga, Mwadui Football Club, mechi itakayopigwa siku ya kesho. Kocha mkuu Patrick Aussems akaahidi makubwa kwamba atashinda mechi hiyo, ataondoka na pointi 3, lakini pia hatotaka ushindi mwembamba wa goli 1 kama mechi mbili zilizopita kwa Azam pamoja na Singida United. Kwa hivyo timu iliondoka jana ilitoa vizuri, mapokezi yalikuwa ni makubwa. Kwa hivyo wameshafika katika kituo kinachofuata, tunangojea tu utekelezaji, ambapo ni mishale ya saa 10 kesho pale Shinyanga, Mwadui Football Club akimkaribisha Simba Sports Club. Ndio kama hivyo, nimeona nikuletee hicho tangia safari yao ilipoanzia ligi kuu msimu huu 2019 2020 mpaka ilipofikia ambapo tumeishia katika kituo kinachofuata pale Mwadui Football Club. Hiyo ndo Simba tunaweza kusema. Kesho tutaona mwendelezo huu utakuwa vipi. Atakuwa ni Mwadui atavunja rekodi ama Simba ataendeleza rekodi yake nzuri. Kupitia hapa hapa Dream Online TV tutakuletea updates zote kuhusiana na mchezo huo mkubwa utakaopigwa kesho, Mwadui Football Club wakimkaribisha Simba Sports Club. Hii hapa ni Dream Online TV Sports Lady Ray Kavishe kama kawaida yangu ndani ya Dream Online TV. Mimi nikwambie tu usisahau kusubscribe, kuacha maoni yako, kulike pamoja na kushare.